Mungu atusaidie tuyaishie maneno ya Mungu, tuwapende watu wote, tusiwe na ubaguzi. Hata wale ambao wametukosea tuwasamehe. Usiweke maneno moyoni, usibebelee kwenye ofisi yako, unambebelea mtu, unamweka kifuani kwamba nilikosea, unamweka kifuani. Utaweka wangapi? Mwishowe kifua kitapasuka, utakufa. Utawaacha watu. Utawaweka wangapi kifuani? Wewe wasamehe. Ukiwasamehe unakuwa na amani, utaendelea kuishi ukiwa na amani. Watakukosea huko, lakini utasema kwamba niendelee kumkosea, niendelee kuweka kinyongo. Utaweka vinyongo kwa wangapi? Kuna watu wengine wanaweka vinyongo mpaka kwa watumishi, wanaweka vinyongo mpaka kwa watumishi wao. Utaweka kinyongo mpaka lini? Mwambie hapa mtumishi umenikosea. Mwambie hapa ndugu yangu umenikosea. Kuna waumini wengine wanaingia kanisani hawapendani, wamekaa. Sasa akishaona kwamba fulani waga mimi yani hazihivi, anatafuta sehemu. Anajua fulani anakaaga huku, mimi ngoja nikakae huku. Anajua kwamba fulani anakaa huku, mimi nakaa huku. Utafanya hivyo mpaka lini? Dawa ni moja, tengeneza. Mtangazie msamaha, hata kama utaonekana wewe ni kwamba haufai, lakini una amani ndani. Utakaa naye, utatembea, ukionana mnasalimiana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame. Kila mtu akumbuke ni wapi nimemkosea ndugu yangu, sijamuomba msamaha, sijatengeneza, kinanitesa kwenye ofisi yangu, fulani ananitesa, fulani ameninyang'anya cheo. Unamuona kabisa kile cheo kilikuwa ni cha kwako, lakini kafanya hila.